Uwanja wetu wa Nanenane kwa maana ya fence yote ilikuwa imeshaangushwa, hiyo inaweza ikawa ni changamoto, na ndio maana sekretariat kipindi tunawasilisha hapa tumesema kwamba tutafanya maonesho kwa kuunda vijiji ili kusaidia swala la kiulinzi, kwa maana tuweke cluster za mahema ambazo zitakuwa ni rahisi kuweka ulinzi kuliko kama tulivyokuwa tunafanya watu wametawanyika sehemu mbalimbali.
Ujenzi wa geti kuu umeanza kwa kiasi kidogo. Hadi sasa ipo kwenye hatua ya msingi ambayo ni sawa na asilimia 12, na mkandarasi kwa upande wa geti kule mkandarasi hayupo kwenye eneo la ujenzi. Na ujenzi wa uzio na vibanda vya biashara umefikia asilimia 22 na ukuta umefikia asilimia 12. Malengo ni kufikia tarehe 25 Julai 2025 ujenzi utakamilika. Na hili la kandarasi kutokuwepo kwenye eneo la ujenzi, bahati nzuri tulikuwa uwanjani jana na katibu tawala wa mkoa wa Mbeya na mawasiliano yanaendelea ili kuweza kuona ni kitu gani kifanyike kwamba ujenzi uweze kwenda kwa haraka.
Malengo ilikuwa ni kukamilisha geti kwanza pamoja na vibanda na fensi ya mbele kwanza kabla mkandarasi hajaendelea na kazi ya nyuma, japokuwa wakandarasi wote kwa ujumla walichelewa kuanza kazi, lakini tunashukuru hata hivyo mkandarasi huyu wa geti pamoja na vibanda anaenda kwa kasi sana. Hivyo kufikia hiyo tarehe kwenye kipengele tuseme cha ukuta pamoja na vibanda kuvisimamisha tu mpaka tarehe 30 vitakuwa vimekamilika kwa upande wa mbele Ya mwezi huu wa saba.
ya mwezi huu wa saba.
Lakini kwa upande wa nyuma sio rahisi kwa sababu kazi bado ni kubwa. Ukizingatia hata hivyo wale ambao walikuwa hawajabomoa vibanda pia na wenyewe walituchelewesha sana. Tulishindwa kutumia nguvu, tukawa tunatumia ile hekima, kwa hiyo pia wakatuchelewesha kuendelea kazi kwa wakati. Lakini kazi inaendelea. Mkandarasi wa geti ametoa taarifa kwamba leo ataanza kufanya mobilization, kesho atarudisha mafundi kazini.
Mimi naona kama haiwezekani. Kwa hiyo ni vizuri secretariat ingeweka plan B ya kuwa na uzio wa muda wa mabati wakati mkandarasi anaendelea na shughuli za ujenzi wa ule uzio, kwa sababu ukiangalia ni eneo kubwa sana limevunjwa, na ukipita pale kuna mafundi wachache sana. Pita pale juzi, jana nimepita tena na leo, yani mafundi wako wachache sana. Kwa hiyo hawataweza kujenga ule uwanja uzio ndani ya huo muda.
Maandalizi nayo yanaendelea. Wakulima watajifunza mambo mbalimbali, watajifunza jinsi ya kupanda na kuvuna kwa teknolojia ya kisasa na ubora zaidi. Kama unavyoona mazao kule yanaonekana yamepandwa kwa uweredi na teknolojia kubwa ambayo ipo pale.
Watanzania wenzangu, tuje tujifunze. Kwa sababu hapa ni mambo mengi ambayo yanaonyesha kama mnavyoweza kuangalia mazingira yetu kidogo yanavutia. Na sio kidogo tu, licha kusema na maboresho yanayozidi kuendelea yanavutia kwa ujumla.